Mtoto mzuri, hujambo? Na kuona umetulia unasubiri kipindi cha leo, au sio? Sasa watizama watoto wenzako namna anavyoigiza.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika.
Ewe Mwenyezi Mungu tusaidie. Ewe Mwenyezi Mungu tusaidie. Tukaeni waheshimiwa wajumbe. Ndugu wajumbe, karibuni katika kikao cha pili. Katibu, tuendelee.
Maswali. Swali namba 10. Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali.
Mheshimiwa Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, majibu swali namba 10.
Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako naomba kujibu swali namba 10 la Mheshimiwa Makame wa Jimbo la Tupendane kama hivi ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kuwa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar imetoa agizo kwa taasisi zote zilizo chini ya wizara kuitumia kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi kwa kufanya usafi katika maeneo yao. Mheshimiwa Spika, msingi wa agizo hili inatokana na agizo la Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ya kututaka kuweka mji wetu katika hali ya usafi. Mheshimiwa Spika, asante.
Asante sana Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali kwa kazi nzuri. Mheshimiwa Sina Kinyongo, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, naomba kuuliza swali moja la nyongeza kwa Mheshimiwa Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, je, wananchi wamelipokea vipi swala la usafi?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, wananchi wamelipokea vizuri agizo hili la Mheshimiwa Rais kwa kufanya usafi katika mazingira yao ya kazi.
Asante.
Asante.
Mheshimiwa Sina Kinyongo, unaweza kukaa. Waheshimiwa wajumbe, ninaahirisha kikao hadi siku ya Jumatatu tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 2020 saa 3 asubuhi barabara.
Mtoto mzuri, hao watoto wenzako wanaigiza wakiwa wapi? Eh? Wakiwa wapi wanaigiza? Hebu endelea kuwatizama huku na wewe ukishiriki kupiga makofi, eh? Sawa mtoto mzuri?
Mheshimiwa Sina Kinyongo, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, naomba kuuliza swali moja la nyongeza kwa Mheshimiwa Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, je, wananchi wamelipokea vipi swala la usafi?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, wananchi wamelipokea vizuri agizo hili la Mheshimiwa Rais kwa kufanya usafi katika mazingira yao ya kazi.
Mtoto mzuri, unaweza kuniambia watoto wenzako walioigiza walikuwa wapi?
Habari rafiki yangu, natoka wapi?
Natoka kwenye jengo la Baraza la Wawakilishi.
Ala, kwenye jengo la kitaifa?
Ndio.
Basi baadaye.
Haya, sawa.
Mtoto, umewaona watoto wenzako? Ehe, wamesema alikuwa katika jengo gani? Jengo gani? Niambie, walikuwa katika jengo la Baraza la Wawakilishi. Umepatia mtoto mzuri. Ehe, walikuwa katika jengo la nini vile umeniambia? Jengo la nini? Baraza la Wawakilishi. Safi sana. Vipi, ushawahi kuliona jengo hili? Hebu litaje. Litaje. Safi sana. Baraza la Wawakilishi. Sema tena. Eh? Sema tena. Baraza la Wawakilishi. Nzuri. Sasa sema tena kimya kimya. Umesikia? Sema kimya kimya, ulitaje eh? Sawa. Sasa niambie, Baraza la Wawakilishi ni jengo gani? Baraza la Wawakilishi ni jengo gani? Safi sana, ni jengo la kitaifa. Jengo gani? Jengo la kitaifa. Nzuri. Hili ni jengo la kitaifa. Hili ni jengo la kitaifa. Sawa sawa. Baraza la Wawakilishi ni miongoni mwa majengo ya kitaifa. Baraza la Wawakilishi ni jengo la kitaifa. Unayajua majengo mengine ya kitaifa? Ndiyo haswa, wanafanya kazi wawakilishi. Wanafanya kazi nani? Vizuri, wanafanya kazi wawakilishi. Kazi kuu zinazofanywa na Baraza la Wawakilishi ni kutunga sheria za nchi, kusimamia serikali, kwa mfano kusikiliza shida za wananchi, mfano wanaohitaji maji, umeme, kituo cha afya na kadhalika. Na kazi nyingine ni kupitisha bajeti ya serikali. Na kazi nyingine ni kupitisha bajeti ya serikali. Mtoto mzuri, unaweza kuigiza kuwa wewe ni mwakilishi? Mtoto mzuri, unaweza kuigiza kuwa wewe ni mwakilishi kama walivyofanya wenzako? Unataka uwe nani? Uwe na wewe mwakilishi. Jaribu basi kuigiza.
Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako naomba kujibu swali namba 10 la Mheshimiwa Makame wa jimbo la Tupendane kama hivi ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kuwa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar imetoa agizo kwa taasisi zote zilizo chini ya wizara kuitumia kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi kwa kufanya usafi katika maeneo yao. Mheshimiwa Spika, msingi wa agizo hili inatokana na agizo la Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ya kututaka kuweka mji wetu katika hali ya usafi. Mheshimiwa Spika, asante.
Asante sana Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali kwa kazi nzuri.
Mtoto mzuri, niambie, leo tumelitaja jengo gani? Eh? Niambie, leo tumelitaja jengo gani? Sadakta, tumelitaja jengo la Baraza la Wawakilishi. Haya, niambie, Baraza la Wawakilishi ni jengo gani? Jengo gani? Umepatia, ni jengo la kitaifa. Baraza la Wawakilishi ni miongoni mwa majengo ya kitaifa. Mtoto mzuri, je, Baraza la Wawakilishi Linafanya kazi gani? Linafanya kazi gani? Ewa! Kazi kuu za Baraza la Wawakilishi ni kutunga sheria za nchi, kuisimamia serikali na pia kupitisha bajeti ya serikali. Mtoto mzuri, kwa leo tutaishia hapa. Ulikuwa nami Bi Amina. Tutaonana tena kipindi kijacho. Asante.